Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 22 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema bilionea wa Tanzania akutana na vikwazo kuwekeza Kenya. Bilionea wa Tanzania akutana na vikwazo kuwekeza Kenya. Lakini waliopora mamilioni wa kwa kisiki rufaa. Waliopora mamilioni wa kwa kisiki rufaa. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni sakata la wakili, jaji mstaafu awavaa polisi. Sakata la wakili, jaji mstaafu awavaa polisi, akosoa hatua ya wakili kushambuliwa polisi, ya onya wanaochokoza askari. Lakini TLS yapanga maandamano. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini migogoro vituo vya daladala ni pasua kichwa. Migogoro vituo vya daladala ni pasua kichwa. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi ni Samia atangaza mikakati ya kufungua uchumi Ruvuma. Samia atangaza mikakati ya kufungua uchumi Ruvuma. Na kuna habari inayosema askari aliyedaiwa kuua mwenzake naye ajiua garini. Askari aliyedaiwa kuua mwenzake naye ajiua garini. Lakini Chauma kupeleka neema maeneo ya vijijini. Chauma kupeleka neema maeneo ya vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi ya leo linaandika Shinyanga mpya katika awamu ya sita. Shinyanga mpya katika awamu ya sita. Lissu kuachiwa leo, kesi mpya ya Mpina ine kinayo kunguruma. Habari inayosema Lissu kuachiwa leo, alama ya kujiuliza, na kesi mpya ya Mpina ine kinayo kunguruma. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inasema uchaguzi bila chuki. Hilo ni gazeti la Nipashe inasema uchaguzi bila chuki, maridhiano ya kweli, kampeni bila uhasama ya vyapigiwa chapuo kulinda mshikamano wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Samia ahidi reli kufungua ukanda wa kusini. Samia ahidi reli kufungua ukanda wa kusini. Lakini fukwe zinavyoazama katika taka hatarishi. Fukwe zinavyozama kwenye taka hatarishi. Lakini ATCL yatanua mabawa Afrika Magharibi. ATCL yatanua mabawa Afrika Magharibi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Tena yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuanze kuangazia sasa kwenye gazeti lako gazeti la Mwanahabari. Kwenye gazeti la Mwanahabari na habari kubwa zopewa kipaumbele inayosema Rais Samia apigiwa debe dira 2025 ubia sekta binafsi. Rais Samia apigiwa debe dira 2025 ubia sekta binafsi. Lakini TANAPA kumwenzi Waitara kwa kuwapa faru majina. TANAPA kumwenzi Waitara kwa kuwapa faru majina. Lakini kuna habari inayosema Dr. Samia kukamilisha miradi viporo. Dr. Samia kukamilisha miradi viporo, na Balozi Nchimbi afikisha salamu za upendo kwa Samia. Balozi Nchimbi afikisha salamu za upendo kwa Samia. Hii ndiyo Nyasa sasa. Hii ndiyo Nyasa chini ya Dr. Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti lako la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania lenye linaandika Doyo, nitaiunganisha Serengeti na Bunda. Huyo ni Doyo asema ataiunganisha Serengeti na Bunda. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini miradi mitatu kuibadilisha Nyasa. Miradi mitatu kuibadilisha Nyasa. Na utekelezaji dira 2050 na ubia sekta binafsi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti lako la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Majira lenye linaandika ATC yazindua safari za kwenda Lagos. Lakini mgombea urais Kafu ahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura. Mgombea urais Kafu ahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura. Na madaktari wa Tanzania kuweka kambi ya matibabu Komoro. Madaktari wa Tanzania kuweka kambi ya matibabu Komoro. Lakini Ali Kimara ahitimu darasa la 7 Dar es Salaam. Samia apigiwa debe dira 2025 ubia sekta binafsi. Samia apigiwa debe dira 2025 ubia sekta binafsi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo linaandika NEMC depo na wadau wafanya usafi kitaifa. Lakini bosi mpya COSOTA utata mtupu, adaiwa kugoma kuingia ofisini. Na Wizara ya Afya kuanza kutekeleza dira 2050 kwa kishindo, huku TCB yazindua hati fungani mpya ya Stawi Bondi kukomboa wajasiriamali. Lakini Oryx Gas yazindua jiko la mfumo wa nishati Oryx Gas yazindua jiko la mfumo wa nishati safi ya kupikia shule ya Makamba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtanzania leo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Raia Mzalendo gazeti lako linaandika NEMC yafanya usafi hospitali ya Mwananyamala. NEMC yafanya usafi hospitali ya Mwananyamala. Mamia jitokeza mazishi ya Frenki Nyatusi wa Chadema. Mamia wajitokeza mazishi ya Frenki Nyatusi wa Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Lakini kuna habari inasema Dr. Kisenge aipaisha Tanzania tiba utalii. Dr. Kisenge aipaisha tiba Tanzania tiba utalii. Na diwani Mlaki ahidi kuboresha miundombinu Goba. Na Oryx Gas yaikwamua shule ya Makamba kwa nishati safi. Hilo ni gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Lakini tuangazie sasa gazeti lako la Dira ya Mtanzania lenye linaandika askari polisi afariki kwa kujirusha kutoka kwenye gari. Askari polisi afariki kwa kujirusha kwa kutoka kwenye gari. Lakini Rais Dr. Samia apigiwa debe dira 2025 ubia sekta binafsi. Lakini Profesa Makulilo afunguka uchumi utakayoimarika. David Kafulila asema serikali itaokoa fedha. Lakini vijana Ruvuma kukopeshwa boti maalum za uvuvi. Vijana Ruvuma kukopeshwa boti maalum za uvuvi. NEMC asisitiza wajibu wa jamii kutunza mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge lenye asubuhi ya leo lina habari inayosema wanalizombe mpo. Huyo ni Dr. Samia asema wanalizombe mpo. Lakini NEMC yaadhimisha siku ya usafi duniani kwa kufanya usafi hospitali ya Mwananyamala. Na Samia, serikali ya CCM ni vitendo. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan asema serikali ya CCM ni vitendo. Hiyo ni habari kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na magazeti mbalimbali ukurasa wa mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari lenye linaandika Yanga yajipanga kuimaliza Wiliete. Yanga yajipanga kuimaliza Wiliete. Lakini Singida Black Stars ya Gamondi ina jambo kimataifa. Simba walificha silaha dhidi ya Gaborone ugenini. Simba walificha silaha dhidi ya Gaborone ugenini. Na Mtibwa yakaribishwa kwa kichapo ligi kuu. Mtibwa yakaribishwa kwa kichapo ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ukurasa wa michezo. Lakini kuna habari inasema mkurugenzi COSOTA aibua sintofahamu mwenyewe azungumza. Mkurugenzi COSOTA aibua sintofahamu mwenyewe azungumza. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Lakini gazeti lako la Wamachinga linaandika Gamondi ana jambo na Singida Black Stars. Bosi mpya COSOTA utata mtupu. Shabalala wachanganya Angola. Shabalala wachanganya Angola. Lakini makocha wa nje watajwa Taifa Stars. Makocha wa nje watajwa Taifa Stars. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Dira na yenyewe ukurasa wa michezo linaandika habari inayosema ajiandaa mashambulizi kwa Gaborone nyumbani. Lakini kwenye gazeti lako la Dira na lenyewe kwenye michezo linaandika Simba ya rejea kwa kishindo da yafunguka ushindi dhidi ya Gaborone. Wanne kuiwakilisha Tanzania mashindano ya gofu. Wanne kuwakilisha Tanzania mashindano ya gofu. Lakini Tanzanite Queen yaibuka na ushindi. Tanzanite Queen yaibuka na ushindi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika tetesi za kuondoka Fadlu Davids zazidi kushika kasi. Tetesi za kuondoka Fadlu Davids zazidi kushika kasi. Lakini mjumbe wa bodi COSOTA ahofia utayari wa mkurugenzi aliyeteuliwa. Mjumbe wa bodi ya COSOTA ahofia utayari wa mkurugenzi aliyeteuliwa.
Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inasema Tanzania yaichapa Angola 4-0. Tanzania ichapa Angola 4-0. Lakini kimataifa, Rashford kutangaza viatu vya Nike. Rashford kutangaza viatu vya Nike. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika pressure mpya. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, pressure mpya. Fords ana dakika 270 ngumu, mambo matano yanayomtoa Fadlu. Lakini utamu wa kriketi upo Dodoma. Utamu wa kriketi upo Dodoma. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.